We, my dear friends, two JSU officers killed within 24 hours.
At exactly 8:10 a.m., panic gripped the main entrance of State House, Nairobi, when this man forcefully attempted to gain entry into the heavily guarded compound. Efforts by GSU officers manning the gate to stop him were met with fierce resistance. The intruder, armed with a bow and arrows, retreated briefly before ducking behind a vehicle under routine security checks. In a flash, he pulled out a bow from a sack, took aim, and released an arrow, striking one of the officers in the chest. The officer collapsed as his colleagues scrambled to neutralize the threat. He was rushed to Kenyatta National Hospital, but doctors pronounced him dead on arrival. Back at the scene, officers subdued and arrested the attacker, later identified as 56-year-old Kithuka Kimunyi. In a brief interrogation, the suspect bizarrely claimed he had been sent by Satan to commit the act. The shocking incident now under investigation as a murder case occurred within one of the country's most secure installations. The fallen officer has since been identified as Ramadhan Hamisi Matanka. His family, still in disbelief, arrived at KNH moments after being informed of his death. His father described him as a devoted son, their only child who had left home that morning in high spirits after a brief prayer. Barely an hour later, at around 9 a.m., a phone call shattered their peace. His father says he was told his only child, his pride and hope, was gone. The family is now awaiting a post-mortem as they prepare to lay their loved one to rest, holding on to hope that justice will prevail. The suspect remained detained at Kilimani Police Station awaiting court process.
We, hii nayo hii imetupata. Very shocking. And now people are asking, how safe are we as Kenyans?
One GSU officer amepigwa mshale State House na akakufa, na sio mimi. Umesikia? Ati amepigwa mshale akiwa wapi?
Mshale.
So where are we safe? Where are we? Kama mtu anapigwa mkuki akiwa State House, na sisi si hata tutapigwa na mawe.
Hiyo mkuki ilikuwa inaenda wapi?
Hiyo mkuki ni sisi ama ni mkuki?
Ama ni guni wa Sakaja?
Sasa hiyo maneno mimi sijaelewa. To the family of the GSU officer, poleni sana. Tunajua huyo officer hana makosa, si ndio? Alikuwa in the line of duty, lakini unajua kuna maombi inajibiangwa mahali haijaenda, si ndio? Hiyo maombi mngetaka iende hapo ama pengine? Pengine. Ati pengine. Ni mimi nimesema ama ni nyinyi?
Na tuongee.
Si ni nyinyi? Sasa huyo mtu tafadhali, watu tusiuane. You don't have to kill that GSU officer. Na kama unajua mwenye alimuua alishikwa akasema ati ni masaitani zime, kwani kuna masaitani ziko State House?
Kuna saitani.
Unajua si ni masaitani zilimuonyesha afanye.
Ile
Nimesoma hii story nikacheka peke yangu.
na akasoma na maombi yake ama ni ex Masai.
Yeah, so the GSU officer, sikujui jina, hatukujui, lakini you are a human being and you are a Kenyan citizen. Na ulikuwa on your line of duty. We mourn na tunasema rest in peace, ndio?
Sasa kuna mashetani yanatembea hapo.
Kuna masaitani nazunguka pale.
Iendelee kufanya kazi.
Ni zile mapepo za wale watu. Unajua hawajarelax. Unajua wazazi wao bado wanalia.
Hawaja na wanalia.
Mimi nikitumwa State House siwezi enda. Wewe unaweza enda? Unaweza enda? Unaweza enda uangukiwe na mawe na hujui imetoka wapi?
Haya yamejiri huku afisa mwingine wa GSU pia akivamiwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na kuuawa.
Meanwhile, in a separate incident, another GSU officer, Nashon Katumo, who was manning a perimeter wall at JKIA, was strangled to death by a civilian. His killing brings to two the number of GSU officers slain by members of the public within just 24 hours. An unsettling reminder of the dangers faced by those guarding the nation's most critical.
Kama maofisa wa JSU wanauliwa tu kama mtu yeyote tu hivyo. Jamaa aliamua tu kuwa lazima aingie State House. But sasa akaamua kumalizana kwanza na JSU mwenye alikuwa analinda lango pale aweze kuingia ndani.
Hiyo kifo ni ya nini? Polisi wa GSU. GSU. Na mimi nilitrainiwa na GSU by the way, Magadi. Polisi wa GSU amepigwa mshale karibu na State House. Haya. Amepigwa mshale akaenda karibu na State House.
State, you know, see State House. Hey. Unajua ni sababu hiyo si mambo ya kucheka, ya kifo si ya kucheka, lakini hiyo ni ya maajabu ya Musa. Ukistaajabu ya Firauni utaona hata ya Herode. Todo.
Hii nayo ni atuelezee,
Wakenya, ni wakati wa kutafuta sympathy votes. Sasa hebu niambieni ya kwamba hii mkuki wanasema ilipatikana pale State House. Ilipitiaje hizo barabara zote? Ilipitiaje Kanairo? Enyewe tuache kubebana ufala. Hii ni kubebana ufala na fitina.
maana Yesu alimgonga, mliona alikuwa ameumia umia, lakini at least ako hai.
He was visibly injured on the head, though it remains unclear how he sustained the injuries. Police say that after receiving medical attention, Kimunyi was to be a guest of the state, awaiting arraignment on Tuesday. Why was Constable Ramadhan Matianka killed? If not the suspect himself, who wanted him dead and why? Did Matianka and Kimunyi know
Ingawa reason yake pia he had up. Jamaa anasema kuwa alikuwa ametumwa na the devil au kana devil. Mambo ingine ni ya kuwekelea shetani. Ni aseme tu ukweli kama alikuwa na beef na huyo ofisa ama alikuwa anaendea mwenye alikuwa anaendea. Si mnajua tu mwenye angeendea. Ni akuje tu atuambie ukweli. Aache kujificha kwa the devil. That I was sent by a devil. Unajua mambo zingine tunaekelea shetani hadi anaangalia hivi anacheka tu. Anasema kuwa mimi sikumtuma lakini ameamua tu kuniekelea. But anyway, my dear friends, people are asking how safe is the country. Niko sure hata Ruto mwenyewe mahali yako saa hii roho inachemuka. Maana ni kama huyu jamaa, si according to the news, according to the information, walisema kuwa alikuwa anataka kuingia State House. Meaning kama angekuwa na beef na huyo ofisa angejificha na mapema, amuue na mapema, hata angekuja kupishana na yeye. So the aim, yeye alikuwa anaingia State House. In the process ya kuingia State House akapata kuwa huyu jamaa amekuwa kizuizi, amemzuia haezi enda mahali alikuwa anataka kuenda. Juu tunaambiwa kuwa alikuja, alikuwa anataka kuingia kabisa na akapishana na yeye akafukuzwa, akaamua kuwa acha nijifiche kidogo nimalizane na huyu jamaa. Na aliweza kumalizana na yeye. Now here is the question. Even if amesema kuwa alikuwa ametumwa na devil, at first huo devil angemtuma aenda huwa ofisa, angeenda kupishana na yeye. So meaning kuna mahali alikuwa anaenda. Anyway, let's just wait. Maana ataweza kuhojiwa more than that one na ataweza kupeana majibu more than that one. Aseme alikuwa anaenda wapi, alikuwa anataka kufanya nini State House, aim yake ilikuwa gani. But kuna mwingine pia another JSU aliweza kuuliwa pale kwa airport. Hii nayo imefanya watu waanze kuogopa, maana kama hao ni watu wamekuwa trained. Niliona hadi ofisa mwingine anasema kuwa mimi nilikuwa trained na hao JSU. Sasa how safe is the country kama wao wenyewe wanauliwa hivyo hivyo tukiurahisi hivyo? What about sisi wengine? What about wenye sasa hawajakuwa trained kabisa? Anyway, my good people, Kenya is a country to stay. Ndio maana tunasema hatuwezi enda mahali juu kama mtu anaweza amka, aamke tu vizuri, ashinde vizuri, ifike tu jioni, atumwe tu na shetani, ambiwe enda hadi State House. But ni ila hajasema shetani alimtuma nini. Anyway, my good people, that's the breaking news. Now we are waiting for more Explanation from this guy, aweze kutuelezea how the situation was, aweze kutuelezea how huyu devil aliweza kumuongelesha aje hadi akaamua tu kuchukua mshale, akaamua tu kusema kuwa I must. Na swali lingine lenye lilikuja tu watu wakajiuliza, sasa hii mshale alitembea tu nayo all the way, hata kama alifika huko akaificha until akafika kwa gate ya State House. Anyway, maswali ni mengi, let's wait for the results na tuendelee kuombeana na mjue nawapenda sana.